Wilaya yetu kama wilaya zingine, na sisi tunaungana na Watanzania wenzetu katika kujiandaa na zoezi la maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambalo litakwenda kufanyika nchi nzima kitaifa hapo tarehe 23. Wote tunafahamu kwamba mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii hutegemea takwimu sahihi za wananchi eneo husika. Kwa hiyo tumejipanga ili kuiondoa hiyo changamoto iliyojitokeza 2012 ili mipango yetu ya kimaendeleo iendane na uhalisia wa takwimu. Kwa hiyo tunao mikakati ambayo tumeiweka pamoja na mikakati ambayo imezoeleka ya kutumia vyombo vya habari, lakini tutatumia mikutano ya hadhara, tutakwenda kutumia semina mbalimbali na makongamano, lakini zote hizo tutafanya kupitia zile kamati zetu za sensa ambazo zitakwenda katika ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, lakini mpaka ngazi ya vitongoji. Hizo kamati tumeshaziunda na zitakwenda kutekeleza hiyo. Lakini tukaona tuje pia na mkakati maalum. Ukiachilia hiyo njia ya kawaida ambayo wengi tumeizoea, sisi kama wilaya tumekuja na mkakati maalum wa swala la kimichezo. Tumeona wadau mbalimbali, lakini pia wananchi wa Liwale wanapenda sana michezo, sana sana sana. Kwa tukaona tutumie hiyo fursa ya kimichezo ili tuweze kupeleka ujumbe wetu wa sensa ili uweze kufikia jamii. Kwa hiyo tumeandaa ligi. Ligi hii tumeita Liwale Sensa Cup ya mwaka 2022 au tunaita ligi ya sensa ya Liwale kwa mwaka 2022. Ujumbe wetu ni nini? Ujumbe wetu ni kwamba kabla tujafungua mechi hazijaingia uwanjani, tunapeleka meseji yetu kwa jamii ndani ya dakika 30, 25, na jamii inakuwa inajua umuhimu wa sensa, then tunafungua ile michezo na watu wanaendelea. Tumejipanga katika ngazi ya tarafa, kwa maana Liwale mjini, Makata na Kibutuka. Kila tarafa itakuwa na mashindano yake ya kitarafa, lakini mwisho tutapata washindi wa kitarafa. Lakini tukishapata washindi wa kitarafa kote huko tutakuwa tunatumia kabla ya mechi elimu inatolewa, kabla ya mechi elimu inatolewa. Lakini na siku ile ya kupata mshindi wa tarafa nayo tutakwenda kufanya elimu tena ya sensa kwenye hiyo timu ya fainali ya tarafa ili tuweze kuingiza kwenye nusu fainali. Na nusu fainali nako tutatoa elimu vile vile watu wanapokusanyika, tunafungua mechi, wanaendelea vivyo vivyo mpaka kwenye fainali husika ambayo tunataraji fainali ifanyike tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu 2022, ambapo itatoa fursa kwa wanaliwale wote wilayani kushiriki katika wilaya hiyo fainali ambayo itakwenda kutoa tena nayo elimu kabla ya kuifungua fainali nako ili iweze tuweze kufungua mechi yetu. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tumejipanga. Na katika kule kwenye maeneo husika tofauti tofauti, kama viongozi wa ngazi ya wilaya tutahakikisha kwamba kila zile ratiba zao za mechi katika tarafa hazigongani ili tuweze kuzunguka huko tukitembeza elimu yetu ya sensa. Kwa hiyo tumejipanga na tayari tunao mwongozo hapa ambao umekwenda vizuri tu katika hilo. Lakini tumehamasisha kupitia zawadi pia. Kwenye fainali tumewashirikisha kwa sababu wilaya yangu ya Liwale ina wakulima, ina wafugaji, ina wafanyabiashara, ina kila kitu. Lakini tukasema kwenye upande wa wakulima basi zile zawadi za kubwa za awali itatolewa na chama kikuu cha Runali, ambao wao wameahidi kutoa fedha ambayo itakwenda kusapoti hiyo kutoa siku ile ya zawadi. Lakini pia wenzetu wafugaji nao hawakuwa nyuma, wamejitolea kutoa nao mifugo ili waweze kutoa zawadi ile ya mshindi kwenye siku ya fainali. Kwa hiyo utaona mshindi wa kwanza tumesema atapata ng'ombe na kiasi cha shilingi milioni 1. Mshindi wa pili atapata mbuzi na kiasi cha shilingi 700,000. Lakini mshindi wa tatu atapata kuku na mpira na kiasi cha shilingi 500,000. Lakini pia tutakuwa na vizawadi ndogo ndogo, lakini wenzetu wa mabenki nao wamedhamiria kutudhamini ligi hii, na wenyewe tunatarajia wadhamini kwa upande wa majezi, mipira na kadhalika, kwa maana benki ya NMB, Bado tuko na maongezi na benki NMB, tayari tumeshafanya nao maongezi, wako tayari, lakini pia tuko na benki CRDB nao ikiwapendeza tunafanya nao maongezi, lakini tutakuwa na mabenki, taasisi mbalimbali za kifedha, lakini tutakuwa na watu wa misitu na kadhalika ambao kwa namna moja watadhamini hiyo ligi, lakini bado tunaendelea kukaribisha wadhamini ili waweze kutufanyia kutuwezesha katika udhamini ili ule ujumbe wetu wa sensa uweze kuwa na mvuto zaidi na kufikia jamii kwa kiasi kikubwa.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.